Makofi zaidi tafadhali kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba. Sasa tumesikiliza jumbe mbalimbali. Tujenge shauku kidogo. Mpo tayari kuwasikia wale ambao wameshinda tuzo hizi? Na tuwashangilie sana. Lakini kabla ya hapo basi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mabibi na mabwana, naomba tupate ka ujumbe maalum kutoka kwa msanii mwakilishi wa wasanii wenzake. Kisha baada ya hapo kikundi changu cha burudani kule kiweze kutoa burudani ya dakika 2-3, alafu tukiwa tumepata kinywaji, sasa tuko relaxed, tupo tayari kusikiliza nani amepokea tuzo hizi. Tutaendelea na ratiba hiyo kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri. Mabibi na mabwana, naomba tupige makofi mengi sana tunapomkaribisha jukwani mwakilishi wa wasanii Bi Judith Wambura Mbibo ama Lady JD. Makofi kwake tafadhali. Najua hilo jina jingine mlifahamu. Karibu Lady JD.
Tanzania, Tanzania,
Tumpe nguvu, tumpe nguvu.
Tanzania,
Na vigelegele wa kina mama tafadhali. Amependeza sana Lady JD.
Tanzania, oh. Mama Samia simama, waoneshe Watanzania we ndio mama, oh. Mama kiongozi simama, waoneshe.
Waoneshe Watanzania we ndio mama oh. Mheshimiwa Rais, ninao furaha kubwa kupata fursa hii kusimama mbele ya hadhara hii katika kuadhimisha siku muhimu ya kutoa shukrani kwa walipa kodi. Naomba kwa kipekee sana nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa jinsi unavyopambana kuhakikisha Watanzania tunapata huduma bora za kijamii. Nasisitiza tu kwamba kazi iendelee. Tunakushukuru kwa kuwa muwazi mara zote, maana umekuwa ukipinga kodi za kubambikizwa na sasa TRA hawaogopwi tena kama zamani. Na tunawasihi TRA waendelee kuwa na ukaribu na walipa kodi. Mwisho kabisa, nashukuru tena kwa kupata nafasi hii na ninaahidi kushirikiana na Watanzania wenzangu kwa kujenga taifa letu la Tanzania. Asanteni sana kwa niaba ya wasanii na BASATA.
Makofi tafadhali. Makofi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusikiliza ujumbe huo murwa kabisa kutoka kwa Lady JD, naomba sasa nikikaribisha kikundi ambacho kimekuwa kinatutumbuiza kwa dakika 2-3, wana sanaa bora kabisa. Kikundi kinaitwa Dark Creators. Naomba tupige makofi mengi sana. Karibuni.